Zipo njia nyingi za kuandaa wasilisho. Watu wengi njia wanaoijua ni njia ya PowerPoint software ambayo ipo kwenye kompyuta. Lakini maendeleo ya sayansi na teknolojia yamerahisisha sana. Mathalan, unaweza kutumia Canvas ambayo ipo mtandaoni. Unaweza kuingia na kuweza kufanya designing ya kitu ambacho unahitaji kukifanyia wasilisho. Na mitandao hii mbalimbali imetoa uhuru mkubwa kwa namna ya kufanya designing mbalimbali ambazo zinavutia wafuatiliaji wa wasilisho lako. Karibu katika chaneli yangu, na leo ninaenda kukuambia njia 5 ambazo zitafanya uwe na a powerful presentation, a powerful presentation. Unajua unapokuwa unafanya mawasilisho mbalimbali, iwe ni katika biashara yako, iwe ni kwa ajili ya kampuni fulani, iwe ni kwa ajili ya shule, iwe ni kwa ajili ya taasisi, au iwe kwa ajili ya nini, unapotaka kufanya wasilisho, a presentation, lazima uhakikishe kwamba presentation yako itabamba. Cha kwanza unatakiwa ujue kwanza presentation yako au wasilisho lako litakuwa linahusu nini, yani mada. Lazima ufahamu mada ya jambo hilo ni nini. Swala jingine ni ukijua kuhusu muda, unatakiwa pia ujue, je, ni slides ngapi ambazo zitatosha kwenye huo muda ambao umepewa kuwasilisha. Gawanya slides zako katika muda. Mathalan, una dakika 15 za kufanya wasilisho lako. Wasilisho lazima liwe zuri, la kuvutia na kumwacha msikilizaji awe na shauku ya kutaka kuendelea kusikiliza au awe na shauku ya kutaka kuendelea kufuatilia. Sasa gawanya. Mathalani slide zako ni 10. Je, kila slide unaweza kuiwasilisha ndani ya dakika 1? Utapata dakika 10 za wasilisho na dakika 5 za maswali. Usio una muda mchache umepewa kufanya wasilisho la dakika 15, alafu umeandaa slides 50 na zote unataka kuziwasilisha. Hapo utakuta nyingine unazipita tu ili watu waone kwamba uliandaa slides nyingi, una mambo mengi ya kuwasilisha, lakini watu watajua kabisa kwamba hauna uwezo, hauna ufundi wa kuweka mawazo yako, kuyafupisha na kuyaweza kuyawasilisha kwenye jamii au kwenye mkutano au kwa wadau kwa namna nzuri ambayo kila mmoja ataelewa, kama vile amesoma slide 100 au 200 ndani ya dakika 10. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakianza presentation zao kwa kuanza na maneno kama utangulizi, introduction, kuanza kuelezea paragrafu imejaa. Lakini hiyo sio powerful presentation. A powerful presentation lazima iende moja kwa moja. Ianze malaria. Unajua nini kuhusu malaria? Kwa nini malaria ni ugonjwa hatari? Unamvuta mfuatiliaji wa hilo wasilisho lako. Ukishaandaa kichwa chako cha habari kifupi katika maudhui yale yanayofuata au kile kipasaji kinachofuata, watu wamekuwa wakijaza, wanajaza passage inakuwa mistari, sentensi 20, sentensi 10, swala ambalo linasababisha mfuatiliaji wa mada au wa wasilisho lako apate wakati mgumu sana kulisoma, kusoma mstari hadi mstari mpaka amalize. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuweka tu vidokezo vya hiyo mada yako. Tumia graphics, powerful graphics au graphics zinasaidia kuvuta na kurahisisha uelewa. Kama unaongelea kuhusu masuala ya uchafuzi wa mazingira kwa njia ya hewa chafu, tumia grafiti zinazoelezea kinagaubaga kuhusu hewa chafu ilivyo, inavyoweza kuathiri. Hakikisha unatumia data. Unaweza ukawa ni mchambuzi mzuri, muongeaji mzuri, lakini kama utaweza kutumia grafiti na unaweza kutumia data, utaweza kufupisha wasilisho lako na likawa fupi na zuri na likaweza kuvutia na wafuatiliaji wengi kwa urahisi na kaweza kuelewa. Zingatia kwamba Wasilisho lako unaenda kuliwasilisha wapi. Wapo watu wanaoandaa mawasilisho kwa ajili ya kuwasilisha kwenye njia ya screen, lakini unakuta akilipeleka kuliwasilisha kwenye ubao mweupe au kitambaa cheupe, wasilisho linakuwa halionekani, matumizi ya rangi yanakuwa hayaendani. Kwa hiyo kabla hujamaliza kuandaa wasilisho lako, pata picha kwamba hili wasilisho nitaenda kuliwasilisha wapi, kwa njia namna gani, kwa chaneli gani. Nitaenda kuwasilisha kwenye ukuta, nitaenda kuwasilisha kwa njia ya skrini, au nitaenda kuwasilisha kwa njia ya kitambaa cheupe. Hii itakusaidia kuchagua aina ya rangi ambayo utaweza kuitumia na wasilisho lako likafika kama vile ulivyokusudia. Muhimu zaidi ni kwamba hakikisha muda unaopewa kufanya wasilisho lako ndio ule ule unaofanya wasilisho lako.